Na guvulu nahisi kama Mungu umenisahau, ni mfungwa siko huru, matatizo kwangu yamepanda dau.
Mama. Mama.
Mama mahututi kitandani hajiwezi, kaka na yeye amekwenda mbali, naye ndo tegemezi.
Mama. Mama.
Hivi mimi jibu ndo wakula kwa shida, mimi wakulialia kama nina musiba. Mungu Baba, mponye mama, mrudishe kaka. Haya maisha mja wako misikuyataka. Ee Mungu Baba, mponye mama, mrudishe kaka. Mimi mja wako maisha ya sikuyataka.
Mama. Mama. Mama.
Mama, umeamka eh?
Mama. Unaendeleaje sasa hivi?
Shemeji, kwanza asante sana kwa kumwahi mama yangu, maana umekuja kama malaika. Si unajua tena mama yangu maradhi yake, muda mwingine yuko sawa, muda mwingine ndio hivi. Pole sana mama, unaendeleaje sasa hivi?
Chibu, asante mwanangu. Kesta, nashukuru sana mwanangu, umefika wakati sahihi kabisa. Usingekuwa wewe sijui ingekuwaje mwanangu. Kweli nimeamini mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kesta mwanangu, Mungu akubariki sana. Nashukuru sana sana.
Hamna shida mama.
Haya maisha mja wako misikuyataka.
Nenda kwenye pumzika kwa
Ee Mungu Baba, mponye mama, mrudishe kaka. Mimi mja wako maisha ya sikuyataka. Nimetoka nyumbani, nimekwenda mbali kutafuta pesa, ila nakosa amani hapa duniani, ona zinanitesa. Na huko nyumbani mama yuari gani, pesa zinanitesa. Nijite nani malio
Linga una maswali mengi kichwani, hivi unapitia maisha gani wakati baba yako yupo shairani?
Dogo, vipi, kuna tatizo lolote?
Gaza, unajua kila nikikuangalia sikupatii picha kabisa, kila nikikutafakari sikuelewi. Yaani maneno yako na matendo yako ni vitu viwili tofauti kabisa.
Hapo na maana gani? Mbona kama unaongea kimafumbo mafumbo, sikuelewi. Hebu jaribu kunyosha maneno ili nielewe unamaanisha nini.
Gaza, hivi tulivyokutana pale njiani, ulichokuwa unakiongea ulikuwa unakimaanisha au vipi? Maana mpaka sasa hivi sikuelewi, na mdogo wangu ana siku ya pili sasa hivi haonekani, na sisi pale nyumbani hatuna ugomvi na mtu yoyote zaidi yako wewe. Kwa hiyo unaweza ukaniambia mdogo wangu yuko wapi mpaka sasa hivi?
Unajua unanishangaza sana unavyoniambia hivyo. Nimejaribu kumtafuta kwenye hizo shughuli zenu huko mnazofanya, kwa sababu na zenyewe pia zina changamoto. Lakini mimi kwa upande wangu binafsi nikisema nimesamehe, hujue nimesamehe kweli kutoka moyoni. Waga sinaga kona kona. Sijui unanielewa. Sikia mdogo wangu, nikwambie kitu. Nilishawaambia hapo nyuma kwamba mimi si mtu mbaya kama mnavyodhani. Matukio makubwa mengi mmeshanifanyia ambayo ilikuwa si kawaida kwa mtu mwingine yoyote kuja kuwafuata na nyinyi na kuambia kwamba tufanye yaishe, tukubali yaishe.
Sasa leo mbona mnaniletea mambo mapya?
Mama,
Be mwanangu.
pole sana. Haya ni maradhi tu, naamini utapona.
Asante.
Ila ngoja kwanza nikakuandalie uji. Unywe upate nguvu ili uweze kumeza dawa.
Sawa mwanangu. Nashukuru sana.
Nahisi kama Mungu umenisahau, mimi mfungwa siko huru, matatizo kwangu yamepanda dau. Mama mahututi kitandani, hajiwezi,
Haya, niambie na mzonda wangu. Kaka umempigia simu?
Ndiyo mama, nimempigia na akaniambia nimchukue jirani tukupeleke hospitali.
Kwa hospitali hapana. Kwa sababu kwa sasa hivi kwa kweli najisikia vizuri. Tofauti na mara ya kwanza. Ila tu kikubwa ningepata hizo dawa zangu mwanangu. Naendelea kumeza.
Sawa, nitampigia kaka ili nimwambie aweze kunitumia hizo hela.
muda na kufulu. Nahisi kama Mungu umenisahau, mimi mfungwa siko huru, matatizo
Ni yeye.
Unajua mdogo wangu hana tabia ya kulala nje na nyumbani, lakini mpaka sasa hivi hapa tunavyoongea ana siku ya pili hajaonekana nyumbani. Hivi unadhani nitamfuata nani mwingine kama sio wewe? Hali ya kuwa sisi tulikuwa tuna ugomvi na wewe peke yako, hamna mtu mwingine.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba mimi ndo nimeficha mdogo wako, si ndio? Mbona unataka kuchungulia matako ya kuku halikuwa upepo hujapepea?
Yule pale ni mdogo wangu, siwezi kukaa kwa amani alikuwa simuoni mdogo wangu pale nyumbani. Na kuomba sana brother, uweze kunisaidia.
Mimi sina bana nyinyi, nimeshawaambia tayari. Hebu tafuteni njia ya kumtafuta ndugu yenu, ila mimi sihusiki katika hilo.
Basi sawa, kama hujahusika brother, naomba unisaidie kitu kimoja. Mdogo wangu haonekani nyumbani, naomba unisaidie kumtafuta basi. Na kuomba brother.
Unajua katika maisha kitu bora sana ni busara. Ila wewe umekuja hata haukutaka kuitumia busara, zaidi ya kunitupia lawama kwamba mimi ndo nahusika katika swala zima la kumpoteza ndugu yako. Kama nilivyoambia kwamba mimi ni mwema kwenu, ungenifuata na kuniambia, blaza, ndugu yangu amepotea, naomba unisaidie. Hizi kona kona zote zilikuwa ni za nini? Hivyo nafikiri mimi mnavyoniletea shutuma kama hizo, mimi nawafikiriaje? Okay, sawa. Mimi nitakusaidia kumtafuta ndugu yako, na naamini kabisa tutampata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ila pia amini kwamba mimi sihusiki katika hilo.
Sawa brother, ila
Ama kweli, tenda wema uende zako, usisubiri shukrani.
Kati ya baba na mama.
Halo kaka.
Hello. Vipi hali ya mama na umempeleka hospitali?
Hapana, sijampeleka, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Nimemkuta kashazinduka.
Wewe, hebu nipe nijihakikishie mwenyewe.
Sawa.
Babangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba. Kiumbani mwanangu. Kwa sasa namshukuru Mungu. Naendelea vizuri. Kikweli hata sauti yangu kwa sasa inatoka.
Mama. Jambo la kumshukuru. Alhamdulillah. Lakini mamangu, ungeenda hospitali ndio ingekuwa vyema zaidi. Afu mimi nakuja huko. Nataka niombe ruksa kazini niweze kurudi.
Kiumbani mwanangu, wala usijali. Usiombe ruhusa baba. Kazi yenyewe huna hata muda nayo babangu. Si tukaharibu kibarua bure. Cha msingi kwa sasa naendelea vizuri. Kikubwa mwanangu nipate hizo dawa. Kwa sasa mdogo wako anasema dawa hajarudi nazo.
Wewe ungekaa tu huko kwa babangu. Kama nitazidiwa nitakutaarifu. Pia kazi baba.
Basi sawa mama, nakutumia pesa uweze kupata dawa. Lakini sitochukua muda mrefu, tawahi kurudi kuja kukuona mama yangu.
Usijali mwanangu. Zingatia kazi kwanza baba.
Sawa mama. Mwenyezi Mungu aongoze.
Hivi mimi jibu ndo kula kwa shida,
Nadhani sasa pressure ishashuka.
kulialia kama nina musiba.
Sawa, naomba uweze kumkea mama kwa muda.
Sawa kaka, kuhusu hilo hata usijali.
Haya maisha mja wako misikuyataka.
Ana pressure kakako.
Mimi mja wako maisha ya sikuyataka.
Nitakuwa sawa tu.
Sio kwamba hofu, ni upendo wetu tu mama.
Oh, Martina shoga yangu, karibu ndani ukae.
Hivi nishai kuja nyumbani kwako nikakaa hata siku moja? Kilikupata kipi ukatoka nyumbani kwako kwenda nyumbani kwangu kumwambia kiumbani maneno ya hovyo? Hivi we dada, mbona mnafiki sana? Yeye unajua jinsi ninavyokuchukulia na jinsi ulivyo ni tofauti kabisa. Yaani we dada ni mnafiki, ni mnafiki uliyepitiliza. Yaani mpaka nashindwa nikuweke upande gani.
Martina shoga yangu, mbona sikuelewi? Unaongelea kuhusu nini? Maana tangu umekuja ni mafumbo tu, yani mpaka unanichanganya. Hem, nidadavulie vizuri nipate kukuelewa.
Eti unapofika ni mafumbo tu. Kwamba ninachokiongea ukijui wewe. Punguza unafiki, wewe ni mtoto wa kike. Afu vitu unavyokuwa unaviongea na heji yako hata mwendani. Nisikilize nikwambie. Wewe kama unaona nafaidi sana kwa yule bwana, naweza tu nikakuachia, maana huo uwezo ninao. Na kama namtaka, si useme tu, mbona kitu chepesi sana. Au nautaka utamu? Maana mimi sikuelewi. Niambie tu ili niweze kukuelewa.
Eti namtaka. Kwa mwanaume yupi wa kumtaka mimi? Yule mvulana mnuka mkojo, mtoto wa mama. Unanionaje we dada? Mimi zile sio type zangu. Nina type zangu mjini hapa. Type zangu mimi ni wanaume, tena mijibaba. Acha kunichocha wewe.
Nicheke kwanza. Eti mimi sidili na wavulana na dili na wajibaba. Nikwambie kwa taarifa yako, mimi nachanganya ladha zote unazozijua wewe. Majibaba, watoto wadogo, wazee. Ni kama pilau tu, maana pilau huwezi ukalila bila kachumbari. Yaani nakupa onyo, usikanyage nyumbani kwangu tena. Yaani huo mguu wako huo nisije nikauona nyumbani kwangu. Uishie huko huko mitaani tena, ukome na ukome tena kumfatafata bwana wangu. Umenielewa?
Acha kunichocha wewe. Alafu swala la kunikataza kwenda nyumbani kwako, pale ni kwako au mwizi kama waizi wengine? Alafu au ni choo nitashindwa kwenda kujisaidia? Au ni barabara ya kupita kwamba atashindwa kupita? Hemu nitokee mimi hapa. Mimi nijua amekuja kwa wema eti shoga. Shoga utakuwa wewe. Tumeona mashoga na ajaa mashoga zetu. Hebu nitokee zako. Kwa bwana yupi yule? Mbona mwembamba kama nini? Eti ananipiga biti mimi. Anijui vizuri. Kama niliweza kuongea na Kiumbani, basi kuongea na mume wake ni rahisi sana. Nitamuonyesha kwamba mimi ndo amaye.
Chibu mwanangu, chakula kitamu eh?
Sana tu mama yangu.
Ah. Hivi umefunga mlango wa mbele kweli?
Ah, mlango wa mbele? Eh, nimeufunga.
Kama umefunga afadhali mwanangu. Kiukweli Kesta, mimi acha tu nikusifie kwa kweli. Mkwe wangu unajua kupika sana. Na kingine mwanangu, nakushukuru sana. Yaani kuanzia asubuhi tupo wote mpaka kiza hiki mwanangu. Yaani na hii hali yangu kwa jinsi ulivyonifariji toka asubuhi mpaka mida hii. Ah, kwa kweli najisi kupona. Yaani najisi kupona kabisa. Yaani kikubwa mwanangu tu nikushukuru sana. Uwe na moyo huo huo mwanangu. Na hapa ni kwako. Muda wowote utakaojisikia kuja uje mama.
Mama.
Yaani watoto mnanitesa sana. Mnanitesa mno.
Lakini mama, tujaribu jaribu basi hata kumtafuta kidogo huku hivi. Ukianza kulalamika mapema unadhani tunampatia wapi?
Tunamtafutia wapi? Twende wapi? Mimi ni mama, ninaumia. Mpinga, mimi ni mama, ninaumia. Mnanitesa jamani. Mfike mahali mnaonea huruma mimi mama yenu. Kila siku tu matatizo yameniandama tu mimi mtu mmoja. Usipopotea wewe, atapotea mdogo wako. Asipopotea mdogo wako, unapotea wewe. Yaani kama vile mnaekeana zamu. Nioneni huruma ama mnataka nife?
Mama, nakuomba uweze kupunguza pressure. Mungu yupo nasi mama. Naamini kwamba mdogo wangu atakuwa salama tu kwa alipo. Kwa hiyo punguza pressure, tuzunguke zunguke, alafu twende nyumbani pia tukamwangalie, labda atakuwa amesharudi.
Maneno yako unayoongea inawezekana ukawa upo sahihi. Lakini mimi na wasiwasi na kitu kimoja. Mimi ninahisi kabisa mdogo wako atakuwa ameenda kwa baba yake. Na nilishawakataza kuhusu swala la baba yenu. Na kama atakuwa ameenda huko, atakuwa amenikosea pakubwa mno. Kwa sababu iko kitu nimeshawakataza. Yaani sijui atakuja kuniambia lugha gani nikapata kumuelewa. Kwa sababu nyinyi watoto ni kama sikio la kufa, amsikii.
Sawa, mimi nimekuelewa. Maana hata mimi mwenyewe nimefurahi sana leo kushinda na nyinyi hapa. Alafu mama, mimi naombi. Nataka nikimaliza kula niende nyumbani. Si unajua tena bibi yangu kwa aliko. Nitakuwa na hofu sana. Maana usiku ushakuwa mkubwa alafu bado nipo huku.
Nyumbani mwanangu? Sio kweli bwana. Mimi najua tunalala wote hapa hapa. Hivi usiku huu kweli mwanangu uende nyumbani? Una kutoka huko porini au? Unamuelewa shemeji yako kweli?
Ni kweli unavyosema mama. Shemeji, ni bora tu ungebaki. Asubuhi tupate wote breakfast. Itapendeza zaidi.
Sasa mimi nimeelewa. Ila mama, mimi nilikuwa naombi. Inabidi umpigie bibi simu, umpe taarifa za kwamba mimi sitorudi nyumbani leo, nitarudi kesho. Akiruhusu mimi nitalala, siporuhusu inabidi tu niende.
Usijali mwanangu. Yaani kuhusu bibi yako ndo hofu kabisa. Kwanza mimi bikawe na mudu. Tena na mudu haswa. Mimi nitampigia simu. Au unasemaje mwanangu?
Kweli kabisa mama yangu.
Naona la ajabu kweli umenikaa moyoni, sina mwingine zaidi yako, unanipenda silani, mi bila wewe sijiwezi, bila wewe sijiwezi. Hivi hapa ni wapi? Ama tuko peponi? Nishike shati unirudishe duniani. Baby, hapa ni wapi? Ama tuko peponi? Nishike shati wewe nirudishe duniani. Kwa Taarifa yako napenda unavyonikisi kwa mashavu, Tomasa kwenye mbavu, minaona raha. Na kwa taarifa yako napenda unavyokisi mashavuni, unalala ubavuni, minaona raha. Zimenizidia ora, jamani raha, oh, hivi tunavyopendana zimetuzidia, zimetuzidia, ora, hivi tunavyopendana. Oh la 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 la.
Jumba, kikweli nakupenda sana. Na wala hata sitamani ukae mbali na macho yangu.
Kesta, hata mimi nakupenda sana. Abadan, siwezi kukuacha.
Kesta. Kesta. Au ufurahi kulala hapa mwanangu?
Tuendelee kula mama. Nina njaa hapa tayari.
Mama, mdogo wangu hana ujinga huo. Ana akili zake timamu. Anaelewa kila siku natukataza kwenda kule. Kwa hiyo na hakika kwamba atakuwa hajaenda kule mamangu. Tuendelee kumtafuta, tusikate tamaa mapema hii.
Nakuelewa pakubwa sana mwanangu. Nakuelewa pakubwa mno. Umoja wetu ndio nguzo yetu. Tunatakiwa tuishi kwa mshikamano. Kama unavyojua, mafiga matatu ndio anaivisha chakula, lakini sio moja wala mawili. Unajua nini? Kipindi wewe haupo, kipindi ambacho wewe ulichoondoka pale nyumbani kwa kishindo kikubwa, kuna neno moja ambalo mdogo wako aliliongea.
Tunahangaika kila kukicha, kipato chetu hakikidhi mahitaji. Siku yetu.